Leo tutazungumza kuhusiana na content creation kwa kutumia smartphone. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na kuja kujifunza kila kitu kinachohusiana na creative design pamoja na filmmaking online. Onesmo, tuzungumze kuhusiana na hii mada kwamba mtu anaweza akatumia smartphone yake kutengeneza content za YouTube hata kama hana kamera.
Yes. Yeah.
So wewe una mtazamo gani kuhusiana na kwamba unaona kama kwa namna moja ama nyingine hizi smartphone zinaweza kuja kuua soko la kamera ambazo zinatumika kwa ajili ya masuala ya filmmaking?
Yeah, linaweza likaja likaua kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akishaona simu yake ya mkononi anaweza akatumia kuongea, kutumia kwa mawasiliano na anaweza akashoot content.
Yes.
Kwa hiyo anaweza akatumia simu hata kama ya gharama, akanunua simu kuliko akanunua kamera. Yeah.
Yes, sawa, hayo ni maoni yako unavyoona, lakini kiukweli na kiuhalisia ni kwamba hakuna namna yoyote ile smartphone zinaweza zikaja zikaua soko la kamera, kwa sababu kuna feature nyingi sana ambazo zinafanya zinaibiti simu ya mkononi kwenye kufanya filmmaking. Kwa hiyo kwa vyote vile bado kamera iwe DSLR, GoPro, drone na aina nyingine za kamera zitaendelea kuwa industry standard na zitaendelea kuhitajika sana kwenye masuala ya filmmaking. Although hata simu zinakuja zinatumika kwa kiasi kikubwa kutengeneza content, lakini mara nyingi sana ni kwenye social media, serious content kabisa za TV na nini zinafanyika kwa kiasi kidogo sana kwenye kuripoti na matukio mengine kama hayo, lakini bado kuna changamoto nyingi sana kwenye kutumia smartphone kuhandle material makubwa, kufanya editing na vitu vingine kama hivyo moja kwa moja. Kwa hiyo bado tunahitaji matumizi ya kamera. Yes, lakini ngoja tuende kwenye mada moja kwa moja. Nataka tuzungumze kuhusiana na mtu anayeanza kutengeneza smartphone. Moja ya kitu ambacho pia naulizwa mara nyingi sana. So nataka niwaambie watu wanaotufuatilia kwamba leo tutajikita kuangalia vifaa vitano ambavyo mtu ambaye unataka kutengeneza content kwa kutumia simu yako ya mkononi unahitaji kuwa navyo ili uweze kukamilisha process hiyo ya kujifunza. Labda Onesmo, unaweza ukawaambia watu kuhusiana na platform yetu ya kujifunza online.
Mungu.
Kuna wengine pengine hawahitaji kutumia simu za mkononi, wanataka kutumia kamera. By the way, tuna platform yetu ambayo mtu anaweza akajifunza. Hebu waambie kidogo kuhusiana na hicho.
So kwa yule anayehitaji kujifunza masuala ya filmmaking pamoja na video editing, anaweza akatembelea website yetu ya www.joelmediaeducation akajifunza kwa uzuri, kwa sababu kozi zetu zimetengenezwa katika mtiririko mzuri kwa mtu ambaye ni beginner mpaka yule ambaye anaelewa kiasi, anaweza akajifunza kwa uzuri kabisa. So yeye Joel atatueleza kwa undani zaidi kuhusiana na swala la filmmaking. Joel, karibu.
Okay, basi tunaweza kuendelea. Nataka tuzungumze kuhusiana na hili swala la smartphone. Unawezaje kutumia smartphone kutengeneza content?
Yes.
Vifaa gani ambavyo unatakiwa kuwa navyo? Kwa hiyo kifaa cha kwanza kabisa bila kupoteza muda ni smartphone yenyewe. Yes, ni mambo gani uzingatie pale unaponunua simu? Jitahidi kununua simu au smartphone ambayo ina uwezo wa kuwa na feature ambazo ni za pro kwenye kamera yako wakati wa kushoot video. So sio kamera zote au simu zote zina kamera zenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo haijalishi unatumia Android au Apple kwa maana ya iPhone, unachotakiwa kuzingatia ni kwamba je, kamera yako unayonunua, simu yako unayonunua kamera yake ina uwezo wa kucontrol vitu kama ISO, shutter speed, white balance, manually wewe mwenyewe ukacontrol na ukaweza kupata feature za picha unazozitaka. Kwa hiyo utaangalia ni brand gani unanunua, kama ni Samsung, labda ni S20, S20 Fan Edition, S21, S23 Ultra, kama ni iPhone labda 12, Pro Max, labda ni 13 na aina zingine hizo. Kwa hiyo angalia hizo feature ili uweze kupata video nzuri kulingana na matakwa yako wewe utakavyotaka. Lakini kuna feature zingine nyingi unazipata kwenye kamera hizo zenye uwezo mkubwa, kwa mfano cinematic mode ambazo zinakupa blur background kwenye video zako na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia hilo unaponunua kamera yako kwa ajili ya kufanya shooting. So hicho ni kitu cha kwanza. Kifaa cha pili ambacho ni muhimu kuwa nacho ni swala la stand.
Yes.
Of course unaposhoot content kwa kutumia mobile au aina nyingine yoyote ya kamera, unahitaji steadiness, picha ziweze kuwa na muonekano mzuri, sio zina shake shake. Picha ikiwa na mitikisiko inakuwa haileti mvuto kwa mtazamaji, anaweza akaskip. Kwa hiyo ukipata stand yoyote ile kwa ajili ya kuweza kui tripod simu yako ukaimount kwenye stand ili iweze Wakati unashoot kusiwepo na mitikisiko, lakini pia usipate kazi ya kushikilia kamera, unakuwa umeiweka kwenye stendi, then unaweza ukamshoot mtu mwingine au ukajishoot mwenyewe na ukaweza kujiona vizuri kwa ukaribu kabisa. Yes, hicho ni kifaa cha pili. Lakini kifaa cha tatu ambacho ni muhimu na unatakiwa kuwa nacho ni swala la lighting. Kwa hiyo lazima utafute light, tafuta source ya light ambayo utatumia kwa ajili ya kushoot. Of course unaweza kuwa unashoot mchana, mazingira ya nje ambako unahitaji mwanga, lakini kama unashoot ndani au sehemu yenye giza, kwa namna yoyote ile unahitaji light. Kwa hiyo lazima uinvest katika kutafuta light nzuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kutengeneza content nzuri. Kwa hiyo unaweza ukanunua labda ni ring light au aina yoyote ile ya light, kwa sababu ziko aina nyingi, ambayo ni affordable na itakupa content nzuri pale ambapo una shoot. Kwa hiyo ukipata ring light unaweza kuimount, ukajifunza vizuri namna ya kuitumia na mwisho wa siku ukaweza kupata content nzuri zaidi ambayo ina mvuto na ni cinematic.
Yes.
Yes, kitu kingine au kifaa kingine cha nne ni swala la microphone. Of course, 50% of viewing experience katika video zako inapimwa na audio. Kwa hiyo ukisuck kwenye audio inamaanisha kuna uwezekano content zako zisiwe nzuri. Kwa hiyo hakikisha una invest katika kutafuta au kuwa na audio nzuri. Kwa hiyo tafuta microphone. Kuna microphone nyingi za simu kwa sasa, ziko nyingi sana. Mfano kuna K9, kuna microphone moja inaitwa K9, nishawahi kureview na kuizungumzia katika channel hii. Kuna video unaweza ukatazama hapa mkono wako wa kulia juu ukajifunza zaidi kuhusiana na mic hii na namna inavyofanya kazi. Lakini kuna microphone nyingine kama Wireless Me ambayo pia inaweza kukusaidia kwa kiasi kikubwa kama ambavyo unaiona katika picha hapo. Ni microphone nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kutengeneza content ambazo zina sound ambayo ni quality na ikamvutia zaidi mtazamaji kuendelea kufuatilia content zako. Kifaa cha tano na cha mwisho ni swala la editing software au application. Definitely kama umeamua kutumia smartphone yako kwa ajili ya kushoot na kuedit, it's good to go, lakini kama utatumia kompyuta utaopt kutafuta software zingine ambazo ni nzuri kwa ajili ya kuedit kwa kutumia kompyuta. Kwa kama utaamua kutumia simu yako ya mkononi, kuna program kama VN Video Editor, inaitwa VN Video Editor, kuna LumaFusion, kuna Moment Pro ambayo hiyo ni maalum kwa ajili ya Apple kwa maana ya iPhone.
Yes.
Lakini yes, kuna application nyingine ambayo inaitwa Vilo. Sorry. Vilo ni application pia ambayo inapatikana aidha kwenye smartphone kwa maana ya Android pamoja na kwenye iPhone. Inapatikana sehemu zote. Kwa hiyo ukipata mojawapo ya hizo application unaweza kuzitumia tu vizuri kuedit video zako ambazo umeshoot kwa smartphone. Lakini ikiwa utapenda kutumia kuedit kwa kutumia kompyuta, basi unaweza kuopt kujifunza software zingine ambazo ni professional zaidi kama Adobe Premiere Pro ambayo ni program pendwa na mimi nimekuwa nikiitumia miaka mingi. Na by the way, kwenye platform yetu ya joelmediaeducation.com kuna kozi yenye zaidi ya masaa 5 ya namna ya kuedit video kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo unaweza ukazishoot kwenye smartphone ukaenda kuziedit kwenye Premiere Pro ukapata content nzuri. So unaweza kujipatia kozi hiyo, link iko katika description, unaweza kwenda kucheck out course outline na content ambayo utaipata kupitia kozi hiyo ili uweze kudrag deal yako na uweze kuenjoy kujifunza. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitano ambavyo mimi na recommend na kuona kwamba ni vifaa muhimu na kama sio lazima kulingana na uhitaji wake kwa yeyote anayetaka kutengeneza content za simu yake au kwa kutumia simu ya mkononi. Kikubwa zaidi na ambacho kitaweza kumsaidia mtu kuweza kuimprove na kuwa na content nzuri ni kuinvest kwenye skill, kwenye maarifa. Yes, kwa hiyo kama nataka kutengeneza content nzuri, it is not about hivyo vifaa vyote nilivyovitaja. It is about what you know, how do you know jinsi ya kuutilize au kutumia hivyo vifaa. Kwa hiyo ni skills, hakikisha unajifunza kuhusiana na camera setting, jifunze kuhusiana na mambo ya audio, namna ya kuseti audio, kurekodi audio nzuri, namna ya kufanya lighting, kucompose scene yako, mtu akaeje au subject akaeje, na hatimaye kuedit vizuri ili uweze kutell the story vizuri na kufanya watu watazamaji wavutiwe zaidi na content zako. Kwa hiyo invest muda zaidi katika kuhakikisha kwamba unajifunza zaidi ili kupata maarifa makubwa au maarifa yatakayokuwezesha kuimprove over time.
Yes.
Yes. Na hutakiwi kuanza ukiwa bora kwa sababu siku zote unaanza taratibu, unajifunza, unajifunza, una improve kadiri ambavyo unaendelea kutengeneza content. Kwa kadri muda unavyoenda uta improve over time, baadaye utakuwa bora na utatengeneza content nzuri. So kwa hiyo hiyo ni roadmap ya mtu yoyote ambaye anataka kutengeneza content kwa kutumia simu yake ya mkononi. Akiifuata inaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ndivyo vifaa ambavyo unaweza ukavitumia kwa ajili ya kutengeneza content za video. Kama una maoni, una swali lolote, unaweza ukatuachia katika sehemu ya comment. Kuna chochote ambacho unatamani kujua kuhusiana na hivyo vifaa, Labda utavipata wapi, utavipataje, na namna ya kuweza kuanza kutengeneza hizo content. Ukiwa na swali lolote tuachie katika sehemu ya comment, tutajibu kadri tutakavyoweza. Lakini kama na swali lolote lingine ambalo linahusiana na mada na kingine chochote, unaweza ukatuambia katika sehemu ya comment. Subscribe na bonyeza alama ya kengele kama hujafanya hivyo. Lakini kama kuna mtu yeyote ambao unaamini anahitaji kujifunza na kupata maarifa haya, basi share naye video hii ili naye aweze kujifunza zaidi kupitia content zetu. Nilikuwa na Onesmo, naitwa Joel Kadaga. See you next time.